Na mtazamaji, huku haya yakijiri kufuatia pendekezo la serikali kutaka kuongeza ada inayotozwa huduma mbalimbali ikiwemo utoaji wa stakabadhi muhimu kama vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya ndoa na vingine, wakazi wa eneo bunge la Webuye Magharibi wameshirikishwa kutoa maoni yao kuhusu pendekezo hilo, huku wengi wao wakitaka serikali kupunguza ada kutokana na hali ya sasa ya kiuchumi. Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Katika tarafa ya Bokoli, wakazi waliongozwa na msaidizi wa naibu kamishna Lilian Karoni na afisa wa usajili wa watu Peter Makatia, huku mjini Webuye wadi ya Matulo, shughuli hiyo ikiongozwa na Chifu Misiko Barasa, maafisa wakiwaelezea wananchi kuhusu mpango huo.
Serikali imeonelea ya kwamba kutoa hizi huduma kwenu wananchi nao imekuwa ni gharama kwao. Tutoe mfano moja, kutoa ID inakuwa inagharimu serikali shilingi 700. Wakaonelea ya kwamba wananchi angalau tulipe shilingi 300, hiyo 400 serikali itakuwa inalipia. Kwamba when ikikuja kwa replacement, replacement ilikuwa shilingi 100, sasa imeongezewa kwa hii proposed amendment ya kwamba itakuwa shilingi 1,000.
Kuhusu suala la vitambulisho na vyeti vya kusafiri nje ya nchi, baadhi ya wananchi walitaka serikali kupunguza ada inayotozwa, wakidai gharama ya maisha iko juu na kuongeza kwa ada kutawaumiza wananchi wa chini.
Pesa yenye waliweka kwa death certificate ili upate certificate ya mzee, ili upate title deed, kutoka shilingi ile wameweka, mimi nasema hata watoe ibaki free.
Kwangu mimi naona ya kwamba sababu gharama ya maisha ya mwananchi wa kawaida imepanda, na mtu kukuja kulipa shilingi 500 na hii maisha ya kawaida hataweza.
Kwamba serikali iwekee tu mtu shilingi 100 kwa sababu watu hawana kazi ya kufanya.
Watafute kazi. Sasa wakifanya hivi tutakaa na watoto na wanakaa idle, hata hawana kazi. Kenya hii tuko na watoto wengi wamesoma.
Kia hai nyumba yako imechomeka. Those documents are inside. Haukuwa na mpango wa kwenda kureplace, haukuwa na mpango wa kupata pesa ingine ili ureplace. Kweli hiyo ikichomekea hapo ndani, wezi wakuja wavunje nyumba wachukue, kwa sababu hawatajua hii bag iko na certificates, watajua iko na pesa and they go with it, naenda kureplace for sure. Itakuwa vizuri kweli?
Mi naona, natoa maoni waongeza hapo hata ifike 50,000, sababu hao wako na pesa, lakini kwa sisi hatuna kitu.
Wanasema serikali iliahidi kumfaa mwananchi wa kawaida, ila sasa wananchi hao wanaumia zaidi, wakidai kuongeza ada hasa ya vyeti vya ndoa kutawafanya vijana wengi kukosa kuoa.
Kupandisha, kutuwekea ushuru kwa vitambulisho, tunaomba ya kwamba hiyo watu wa chini hatuwezi.
Kwa hivyo vile imekuwa 150 ibaki kuwa hapo hapo.
Akipatikana wanaenda kuregister free, si ati tena walipe. Hiyo isiwe uchumi, yani tunachanga pesa kwa ajili ya vitu kama hizo.
Kwa sasa wakazi hao wamekataa kwa kauli moja mpango huo wa serikali, wakitaka ada hiyo kusaliwa ilivyo hadi uchumi utakapoimarika.
Serikali kama ingekuwa inatusaidia sana, ushuru ungepunguzwa. Viwanda zimekwama zenye zilikuwa zikileta ushuru.
Rais mwenyewe alijaribu kwa maneno ya National Hospital Insurance Fund, si ilikuwa shilingi 500, watu wakashindwa, si alirudisha chini kwa shilingi 300, si ndio? Na sasa kwa nini hizi vitu zingine anapandisha?
Tunaikubali ama tunaikataa? Hiyo hatutaikubali, maana vitambulisho hata kutoka tu kwa nyumba uelekee uende kuchukua kitambulisho, hiyo ni gharama tayari, si ndio?
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.